Okay, bana, hii hapa ni kwa mara nyingine tena, I'm back again is my people. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa PUMA Puma Shafi Comedian wa jiji. Kama nilivyokujuza mwanangu, sisi tunaingia mtaani alafu kukujuza mambo mengi sana ambayo yanatokea huenda wewe huyajui, alafu mimi nakuwa nakujuza mwanangu. Tuko mitaa fulani hivi ya Uswazi. Na leo niko Uswazi kama kawaida mzoko kukinukisha, na mada yetu mezani leo ni unapenda mtu wa aina gani? Je, unapenda mwanaume awe na kibamia au awe na mzigo mkubwa? Na wa kike, je, unapenda demu fulani ambaye ana sura nzuri au oo liwe kubwa? So make sure mwanangu unabaki na mimi nikujuze end of the day itakavyokuwa. Sisi tunaingia zetu mtaani. Je, watatoboa? Twenzao. Mbili tatu. Oya bro. Kaka. Kaka apende interview. Kuna bro yule pale mwanangu amekaa. Hebu twenzao tupige naye mbili tatu tuweze kujua. Tunapiga naye story. Ni brothers. Brother niambie lakini. Fresh bro niambie.
Shwari, mambo vipi?
Uko vizuri?
Poa poa.
Naona umechoka, umepumzika. Pole sana na joto la daa.
Ah, hivyo hivyo, asante.
Tunapambana eh?
Haina noma.
Au sio?
Pamoja
Blaza bwana, mimi na swali langu dogo tu, ukinijibu sio mbaya. Unajua ukipata kitu mjulishe na mtu ili tuweze kujua kwamba matarajio ya mtaani, mtaa umetutuma sisi tuweze kutumikia watu ili tuweze kupiga story na watu wengine ambao wanatutazama waweze kufurahia. Bro, najua ushapita kwenye mahusiano mengi, si ndio?
kama kawaida.
Au sio?
Ndio.
Kwamba mtoto wa kiume lazima apitie. Okay bro, wewe huwa unapenda mwanamke wa aina gani? Mwanamke mwenye sura nzuri au ambaye ana shape kidogo, yani mwanamke ambaye amejazia jazia?
Mwanamke mwenye sura nzuri.
Mwenye sura nzuri.
Ndio.
Shape upendi? Wewe upendi wowo nini kubwa kubwa?
Hapana. Cha msingi tabia yake njema ndio inayotakiwa yani.
Kwa sura, je, akiwa na sura nzuri afu tabia yake mbaya vipi?
Inakuwa haipendezi. Cha msingi kikubwa ni tabia. Sura, wowo nini haisaidii sana. Zaidi ya tabia yake njema.
Kwa hiyo wewe unapenda mwanamke mwenye sura nzuri ila awe na tabia.
Njema, sio tabia tu, tabia nzuri.
Tabia nzuri njema.
Ndio.
Je, akiwa hana tabia nzuri lakini mwanamke mzuri umempenda, wewe unafanyeje?
Inalazimika ukae naye ila umbadilishe kutokana na mazingira.
Okay, hiyo ni kutokana na wewe umempenda sana. Sura nzuri ila hana tabia, kwa unamrejeshea tabia sasa.
Ya.
Kweli bro?
Ndio inapendeza.
Je, na akiwa ni mzuri pia afu ana wowowo, ana umbo zuri vipi na hiyo?
Hata yeye pia unaweza kumbadilisha kutokana na mazingira nayo kuwa nayo yeye kama yeye yani.
Umbadilishie wowo akonde au?
Hapana. Hata kama mwenye uhuru lakini ana tabia njema nao inapendeza. Yaani cha msingi ni mtu ambaye ana tabia njema nzuri. Haijalishi uowo, mwembamba, mnene, yote isipokuwa tabia njema ndio kitu kikubwa yani.
Lakini wewe mwisho wa siku ambao unapenda mwanamke mwenye sura nzuri.
Ndio.
Basi poa bro, mimi nimeelewa sana na nimependa. Ngoja nimcheke na kaka hapa niweze kujua nini anawaza. Bro niambie.
Shwari shwari tu.
Fresh. Bro unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter. Peter, kuna Peter Poka. Unajua majina ya Peter na kwa watu wengi maarufu sana. Peter, Peter Poka, Peter nani, unajua? Bro, wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Mwanamke mzuri ana sura nzuri au mwanamke ambaye ana shape wowo na nini?
Mimi mwanamke ambaye ana tabia nzuri, siangalii shape wala nini, mwanamke ambaye yuko mwenye tabia nzuri, yuko fresh, anajiheshimu na nini.
Kaka, mwanamke wewe bro.
Mimi siangalie ana mzigo ana nini, mimi mwanamke ambaye
Tufanye ana tabia nzuri sasa lakini mzigo upo. Vipi?
Inategemea.
Nategemea. Sasa umesema unataka mwanamke mwenye tabia nzuri. Je, ana tabia nzuri lakini ni mzuri pia afu ana shape nini fresh na tabia anayo.
Si ndio nakwambia mimi napenda ambaye ana tabia nzuri yani.
Au si?
Yuko vizuri, anajiheshimu na nini.
Kweli? Sio kwamba bro unatuficha afu kumbe baadaye unapenda demu mwenye wowowo.
Hapana.
Kweli kaka?
Hapana. Ndio iko hivyo yani.
Sasa basi bro, shukrani sana. Nimependa sana. Oh bro, fresh sana. Bana, nadhani nimekujuza mwanangu, si ndio? Aya bro, ina noma. Oya, hey, bado tujapata majibu yetu tunaotaka. Sisi tunataka tupatege majibu yale mengi, majibu konki, majibu ambayo yamesimama mwanangu. Mtaa sisi umetutuma na nimekwambia kwamba niko mtaani. Ngoja tupige story na bro hapa. Bro, samahani kidogo brother. Au sio? Na dada hapa. Dada mambo. Oh, na basi dada na wewe. Mbona tufanyie hivyo bwana? Oya mwanangu, watu wengi naona kama wanaogopa hili swala, lakini sisi ngoja tujue. Tutapata tu washikaji wengi hapa. Watu msitue hata brother hapa. Oya bro. Niambie mwanangu.
Fresh.
Sana.
Kama kaa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samsoni.
Samsoni. Samsoni ana historia nyingi, ashakuwa Samsoni na Delila, kwa Samsoni master sana.
Aha.
Uko vizuri?
Mimi
Geukia basi, kamera iko na kucheki hapa bro.
jamaa ananichola au sio?
Akucholi pia na kuface, unajua?
Mulika na kamera au sio?
Anakumulika.
Aha.
Bro, unaona unauza mishikaki fresh sana. Mimi napendaga sana hivi vitu. Ngoja tukimaliza hapa tutajua tutafanyaje, si ndio? Bana, we kaka waga unapenda mwanamke wa aina gani? Unapenda mwanamke mwenye sura nzuri au mwenye wowo, mwenye shepu?
Dai bwana brother, ukizungumzia swala la wanawake, mimi napenda mwanamke mzuri. Awe ana vichuchu vimesimama, awe ana umbo zuri, mimi napenda sana.
Wowo ashonoke awe mtoto mtoto. Kwa nini unapenda mwanamke wa hivyo?
Yani si unajua asilimia kubwa vijana wengi wanapenda hivyo, sio mimi tu. Nasemea hata kwa watu wengine, yani unakuta mwanamke mzuri akipita hivi, yani unakuta kila mtu anamtolea macho.
Hebu muelezee unavyotaka hayo kwamba mwanangu mimi akiwa hivi huyo mimi naishi naye.
Yani huyo mwanamke yani awe mzuri kuanzia sura yake awe nzuri, afu pia awe na umbile zuri, au sio? Alafu awe na vichuchu dodo, yani vichuchu dodo mimi ndo
Umesema na we
napenda sana sana.
au sio? Bana, tuko na Samsoni. Samsoni anakuambia kwamba yeye anapenda mademu wakali ambao wanakuwaga wana sura nzuri, wana shape pia wana vichochochocho vidodo ili ukiwa unaishi iwe unyama, si ndio? Samsoni, mwanamke je ambaye yani hivyo vyote labda hana, kwa mfano mwanangu wewe sasa demu akiwa kwanza na chuchu dodo uambiwi.
Baba, akili yangu huwaga inawehuka ghafla nivu.
Au sio?
Ndio maana hata nikikaa hapa napita mademu wakali sana, kwa hiyo unakuta ni na enjoy yani.
Kwa hiyo mwanangu 90% mademu unakuta kama wale wa chuo sasa hivi, unajua kuna wadada wengi sana wa chuo, si ndio? Sogea kwa huku mwanangu. Unajua sasa hivi wadada wengi sana wa chuo na wadada hao wamekuja wako wengi, kwa hiyo huo wakipita hapo huo unawaangalia sana, si ndio mwanangu?
Angalia, si unajua fahari ya macho tena baba mdogo, haifilisi duka fahari ya macho.
Kwa siku unachukua namba ngapi?
Yani namba sometime unakuta naweza nikachukua hata mbili hivi au moja, sometime naweza nisichukue kabisa, si unajua kutokana na mazingira yalivyo. Unajua watoto wa chuo bwana wanapenda uwe mnyamwezi, yani umewaka nini, kama labda umekula dundo kali track nini.
Makazi nini? Kibishosi kama hivi kaka.
Sio kama hivi, yani hivi kinyonge sana. Ina maana ninapokuwa niko kikazi hivi nakuwa kidogo, lakini nikiwa kwenye mazingira yangu ile nimenyuka baridi, yani naruka nao, si unajua.
Kikazi lakini.
Lakini nikiwa mazingira hapa nakuwa jao, labda wale wengine wanakuwa na tamaa ndogo ndogo, mwingine unakuta ile mademu wa uswazi, si unajua anapenda vimishkaki vinyama, anajishobokesha, si unajua.
Au sio? Au sio? I say bana, umetisha sana mwanangu Samson, mimi nakukubali sana mwanangu. Umekuwa jasiri afu umezungumza kile unachotaka. Mwanangu we, mimi nimekwambia kwamba tembea kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa Puma Shafiq Comedian wa jiji. Bado tuko mtaani, huku ni Uswazi ile kinoma noma, lakini bado mimi nakudondoshia mastori mengi ambayo huenda wewe ulikuwa huyajui. Mimi niko zangu mtaani mwanangu, niko na Foxe TV afu na nipo power ya kutosha mtu mbadi. Si ndio? Twenzao mwanangu, bado mtaani nipo na wewe.
Fresh barida.
Uko vizuri? Wewe brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafa.
Rafa, Rashford, manini, mambo mengi sana wacheza mpira wanakoga na majina kama hayo, si ndio? Bro, wewe huwa unapenda mwanamke wa aina gani? Mwanamke mwenye sura nzuri au ambaye ana shape wa wow nini unyama?
Yoyote ila awe mstaarabu tu basi.
Kasa kaka, mtu anaweza kawa mstaarabu afu ana shape ana nini mzuri. Wewe tuambie bana, mimi napendaga hasa hasa mwanamke wa aina hii.
Yoyote bwana, mimi shepu sina shida nalo sana.
Basi awe keupe nini?
Keupe kidogo hivyo sio mbaya.
Sasa ndio kasura yako.
Ya ndo hivyo.
Kwa hiyo unapendaga at least mwanamke mwenye sura nzuri na nini, ila shape. Kwa nini wewe upendi shape?
Amna spendi tu yani. Si unajua tumeumbwa tofauti.
Kwa wewe huwa upendi tu automatically kwamba wewe huwa upendi shape.
Ya niko hivyo.
Kwa hiyo mwanamke labda akiwa ana sura nzuri pia na ana shape na yeye umtaki.
Ya simtaki.
Hasa unataka demu mkali. Demu mkali bado ni mkali afu ana shape. Kwa nini umtaki sasa?
Yani simtaki yani, sitaki demu mkali yani bro. Si unajua?
Kwa hiyo hutaki demu mwenye shape nini fresh.
Hapana, hapana mwanangu, hapana.
Kwa hata demu wako ambaye unapenda unataka mwanamke wa kawaida.
Modo yani, modo yani fresh.
Au si? Da. Bana, sio mbaya bana Mr. Rafael, si ndio? Yeah. Tumepiga story na wewe tumeenjoy sana. Ngoja tuweze kupata feedback zingine huko nyuma mwanangu. Oya mwanangu, bado mtaa mimi niko nao, mimi naitwa Puma, hii hapa nitembea kitaa ukiwa na Fox mwanangu. Je, tutatoboa? Tuko zetu mtaani mwanangu, alafu tunaona watu jinsi walivyojaa. Twenzao mwanangu kwa watu wengi. Yeah.
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Eh.
Naona umepiga zako koti hii kwa sababu ya upepo au jua?
Koti kubwa najua kali. Jua upepo.
Sio jua.
Upepo.
Unavaa koti kwa ajili ya kukinga jua.
Kwa ajili ya kukinga upepo.
Kweli? Brother, wewe huwa unapenda mwanaume wa aina gani? Mwanamke eti mwanaume. Bana sorry bana sorry. Wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Mwenye shepu au mwenye sura nzuri?
Hapo umepatikana, umefika penyewe. Mweni shepu.
Wewe. Kwani unapenda mwanamke mwenye shepu?
Mwanamke mwenye shepu kwanza anakuwa na mvuto.
Kama upi?
Kwanza muonekano wake, kuna nguo fulani kivaa nzuri na kwani tunaita ile nini ile namba 88 hips.
Inamnani yani?
Imemnani kifiti ile, kwa hata ukitembea naye lazima tu watu wageuke tu.
Au sio?
Eh.
Wewe unao wangapi kwa haraka haraka au ushaishi nao wangapi wanaoonyesha shepu hivi?
Mmoja alikuwa naye hapa kashaondoka hapa mmoja.
Alikuwepo hivi mitaa?
Ah, na midela kuita nayo ukakataa kuja midela ilikuwepo.
Sasa mimi unajua nilikuwa na mambo mengi kaka.
Shepu.
Kwa unapenda wewe mwanamke mwenye shepu wowowo yani?
Hata maana bwana ni shepu yani muonekano.
Shepu fulani hivi kidogo kidogo kiwe kimejaa na hips nyama nyama zimejaa. Sura vipi?
Kwenye sura hapo sasa hapo.
Au sura mtafikiriana?
Sura hapo bwana. Na sasa kwanza na shape up sura yenyewe tena hapo bwana, wewe na vyote bwana.
Yoyote.
Mwanamke na vyote. Vina chagua moja.
Chagua moja.
Basi kama ni chagua moja au sio? Hawana sura sio na shape.
At least naweza kukupa hamasa, uongo? Si ndio? Bana jamaa anatisha. Oh, mbona bro unacheka sana? Wewe unapendelea wewe kwa wewe kama wewe huwa unapendelea mwanamke wa aina gani kwa wewe? Huyu brother amesema yeye shape.
Mwenye tabia nzuri.
Ah, okay, tabia.
Mwenye tabia nzuri.
Ni kweli mashape pia huwa wanapendaga hivyo. Hata kweli na hata mimi naona. Kwa hiyo akiwa tu na tabia nzuri wao mashape manini utaki?
Hizo shape sio lazima, ile mradi awe na tabia nzuri, mwenye kujituma.
Kujari na nini, yani unenepe. Sio kama sivyo ulipaka unakuwa mweupe, shemu anakutunza sana.
Tunakunywa maji mengi.
Wewe.
Jire alituambia tunywe maji mengi au?
Au sio? Brother wewe vipi?
Fresh inakuaje?
Wewe mwanamke gani ambaye unampenda haswa? Mwenye sura nzuri au mwenye shape? Yaani unapenda mwanamke wa aina gani?
Sura inanunuliwa na hata shape pia inanunuliwa.
We usiniambie.
Mimi kifupi ni kwamba mimi napenda mzigo na sura pia, kwa sababu haiwezekani mwanamke anaweza kawa na shape afu sura hana. Kwa anatakiwa uwe na mzigo, sura uwe nayo, ili nikikuangalia nasikia raha. Yaani
Lakini wewe haswa unapenda mzigo uwe mpaka unanepa.
Hamna, sipendi lishepu likubwa au kifupi ni kwamba yani sipendi kama wewe dada hapo cheki, yani lishepu hajakaa vizuri.
Mzigo.
Anatakiwa iwe shepu ya kawaida, kwa mfano labda shepu kama Samobeto ile, umeona?
Au sio? Unapenda vile.
Na kasura kake kale, umeona? Wale ndo wanawake wa kuwapenda. Sio unapenda mdada unakuta bonge, yani shepu unapewa shepu bonge. Sasa hiyo inakuwa kama vile sio starehe. Unajua mapenzi pale.
Kwa hiyo wewe unasema unataka kuniambia kwamba ukipata demu kama Hamisa Mobetto alivyo ni mzuri na kashepu kale kakadogodogo unyama.
Yule mwanangu yule magoli. Yule demu, yule magoli mwanangu.
Ashu mwanangu siku inaita simu hapo. Mia Hamisa hapa vipi?
Ah, mwanangu mimi naruka naye. Mimi naruka naye.
Da mwanangu umetisha sana. Umeniambia unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Wiz Boy.
Wiz Boy.
Wiz Boy.
Bana majina ya Wiz sana mnakuwaga mna akili creative wanafanya vitu vingi sana. Umetisha sana Wiz Boy.
Haina noma bro.
Mwanangu mimi nitamwambia Hamisa Mobetto taarifa zako sababu namba zake mimi ninazo. Unyama mwingi eh? Au sio? Oya wazee wa mbuzi. Oya mwanangu huyu mbuzi nini? Mbuzi choma mbuzi nini?
Mbuzi choma hiyo mwanangu.
Mbuzi choma.
Ile.
Kuja kufikia saa ngapi anakuwa ameshaiva huyu?
Yaani hiyo michele ya saa 10 10 hivi mwanangu hapa kina kwa kiroho.
Anakuwa unyama tunakula mbuzi nini? Sau ni supu tu na nini?
Mbuzi choma kama mbuzi choma.
Mbuzi choma wa kukomba. Au sio kaka?
Ile ile.
Kaka ukiachana masuala ya mbuzi wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Mwenye sura au mwenye shape nzuri? Wo nini?
Ah. Hamna. Mwanamke ni mwanamke tu.
Sawa, lakini sasa kila mwanaume anakuwa na matarajio. Uongo kaka? Kaka anajua huyu.
Hamna, sasa unajua kuna wanawake wa design nyingi mwanangu, si unajua nawe. Wapo wanawake design nyingi, wapo wenye shape, wamejaliwa.
Sasa wewe sasa una sawa, wewe unapenda waaje? Unajua bana sisi wanaume tuna machaguo, si ndio? Kwa mwanangu mimi napenda mwanamke awe ni mweupe, labda awe na wowowo nini mzigo ili nikimuona na niwe natamani na nini. Wewe unataka wewe tufungukie mwana, sisi wote washikaji hapa.
Hamna, pia tu piskali za kawaida.
Za kawaida kadogo fulani.
Za kawaida, si unajua mingine za mibonge afu ikawa ina maajabu.
Kashepo kama Hamisa Mobetto hivi.
Kile kile, yani ile ile mwanangu mbona.
Hamisa Mobetto vipi akakupigia simu? Oya wa mbuzi.
Ah, atafurahi kwa mama yake na kwa hatari.
Tutampiga mbuzi wa kutosha.
Ah, sasa atakuja kuchukua hata bure.
Au sio? Kaka wewe mtu ambie, huyu bro cheki tu kwa jinsi alivyo. Yaani huyu dem mwenye mzigo umchomoe. Uongo kaka?
Muhimu mzigo.
Au sio? Kwa nini unapenda sana mzigo mwanangu? Au huo ukimuona demu ambaye ana mzigo wewe unahisije?
Ah, yaani unajua mwenye mzigo kidogo kwanza ana hamasa. Hata kwenye tendo yao kabisa huyu pambanaji.
Unakuwa unajua fighter.
Hawa vimbaumbao kidogo wanasumbua.
Hao waliokauka kauka. Alafu sasa hivi vyuo vinapokea watu wamekauka kauka sana. Hivi vipi nayo?
Hiyo imekaa ovyo sana.
Hiyo imekaa ovyo.
Muhimu mzigo.
Au sio?
Vimbaumbao vinakuja tu emergency.
Oya mwanangu, mimi niko mtaa, je, tutatoboa? Niko na muuni oh, alafu je niambia unaitwa nani?
Escobar.
Oh yes, Escobar. Eh bana, hawa watu kama Wakongo mwanangu. Mimi nikwambia kwamba tembea kitaa ukiwa na Foxe TV, mimi naitwa PUMA Puma Shafi comedian wa jiji. Niko na mshikaji wa Mambuzi, niko na Escobar hapa mwanangu, mcheza mpira wa Ujerumani. Oya kwa mwanangu, ukipata demu fulani ambaye ana manyama na hips kama Hamisa Mobetto hivi.
Anafaa.
Unaweza ukafinya.
Ukiachana ingia kama kina Ruby wala hawafai, kama Hamisa Mobetto fresh.
Kwa Ruby kakauka sana.
Sana kakauka.
Ruby kakauka wewe?
Kila sehemu.
Ana siasa hivi anakaa mzigo nini?
Kila sehemu amekauka.
Oya mimi simo mwanangu, huyu mshikaji amemwongelea Ruby, anasema Ruby eti amekauka. Escobar mwanangu.
Amekauka ndio, kwani umuoni?
Namuona lakini mimi sitaki kusema.
Mimi ndo nasema sasa amekauka.
Kwa hiyo wewe mwanangu, wanawake ambao wana shape, sura vipi? Au sura mtafikiria?
Unajua unaangalia kimoja hapo lazima kiwepo.
Au sio?
Unaangalia dashboard ipo, kama dashboard ipo hata ikosa mzigo sio mbaya. Ila sio hana mzigo, hana dashboard, yani haeleweki eleweki.
Ukimuona kama mgomba hivi.
Hafai huyo.
Lazima ukimbie.
Lazima ukimbie.
Tena mix aanze kupiga na kamzinga kasupu kambuzi, unaambia koma.
Hana vigezo.
Oya mwanangu, mimi nahisi tutatoboa mwanangu, niko zangu mtaani. Kaka, wewe unajisikiaje ukiwa unakula wali na dagaa?
Najisikia bata sana.
Unajisikia vizuri?
Kabisa.
Ile kinoma noma.
Kinoma yani.
Wewe ukiachana chakula kizuri sana, nani anapika ni mtaani hapa
hapa? Hapa hapa msosi kitao.
Pia umependeza sana na jezi na jeans, mimi napenda sana. Kaka bwana kaka, wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Unapenda mwanamke ambaye ana sura nzuri au ana shape, yani wowowo? Wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Mimi napenda mwanamke mwenye wowo, alafu na shape pia iwepo.
Yaani ana wowowo ka shape ka hips nini kawe unya.
Kawepo.
Au si? Kwa nini unapenda mwanamke mwenye shape sana?
Siri ni vimbe kidogo, maana sura ikiwa mbaya unajua.
Angalau kidogo akiwa na shape shape.
Kidogo, nikitembea naye naona da na mtu pembeni.
Au sio? Sura vipi mwanangu? Au sura mtafikiriana?
Sura hiyo tunazimia kwanza hapo, si unajua.
Oh mwanangu, wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua.
Yeah.
Oh Joshua, kuna maimamu Joshua, watu wamefanya mambo mengi sana wakina Joshua. Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia kwamba Joshua, wewe demu akiwa na shape na nini vingine unaweza kumwachia, lakini akiwa na shape wewe unaaminia.
Kabisa yani.
Sana.
Sana.
Da, sasa hivi ushapata mademu wangapi ambao wana shape na nini ukaaminia?
Kama wanne hivi.
Oya.
Yeah.
Walikuwa mtaa gani na mtaa gani mtaa gani?
Kuna mwingine ipo Riverside hapo, kuna mwingine Korogwe, kuna mwingine Bunjwe na Bunjo B.
Au sio?
Kabisa mjomba.
Oa Joshua mkali mwanangu, anatisha ile kinoma noma. Oa Joshua umetisha sana mwanangu. Aka kawali, alafu maliza piga na maji yako ya kukomba, si ndio? Eh bana, nilikujuza kwamba tembea kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa PUMA Puma Shafi comedian wa jiji. Bongo ni mchongo. Tutatoboa twenzao mtaani. Bado tuna watu wengi wa kupiga nao story mwanangu. Oya wakusoma sana sijawahi kuona.
Asante.
Kweli? Dadangu samani, unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Vanessa.
Yeah.
Majina ya Vanessa watu wengi wanakuwaga maarufu sana, mara Vanessa Mdee, Vanessa Romic, mwigizaji movie Hollywood ni mkubwa sana. Vanessa, samani kidogo. Wewe unapenda mwanaume wewe wa design gani?
Kwani unaniuliza hivyo?
Nimeuliza kwa sababu tunapata majibu mengi ya mtaani, tu tunauliza huku na kule ili tuweze kujua watu wanapendelea nini. Labda unajua, kwa mfano mimi napenda mwanamke labda mwenye shape pia awe na sura kama wewe hivi. Sijajua wewe unapenda mwanaume wa aina gani? Mwanaume ambaye labda yukoje, yani design gani unafurahia, awe na kibamia au awe na mzigo wa kutosha?
Yaani mwanaume ambaye nampenda mimi. Yeah. Oh, kawaida ila yaani unaongelea kwanza kivipi? Sijaelewa.
Yani nikisema hivyo mimi nadhani kama mimi nimekutolea mfano, mimi napenda mwanamke kama Vanessa, jinsi ulivyo mama. Napenda mwanamke mweupe, awe mnene kidogo, ana shape kama wewe. Sasa wewe sijajua wewe sasa. Nitafsirie mimi alafu uelezee watu.
Mimi nampenda mwanaume mrefu.
Mrefu.
Ya kawaida, awe mrefu, yani handsome, yani yuko vizuri. Msafi.
Sisi wafupi tumeumia.
Mimi kwa upande wangu mimi sio mmeumia, kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wewe. Kwa kama mimi hivi labda mimi nazingua.
Hauzingui.
Mimi mwaka wa 5 sina mahusiano. Je, vipi unapenda awe na mzigo wa kutosha au kibamia ila awe mrefu fresh?
Utaki vibamia?
Ah ah.
Vibamia utaki. Kwa wewe mrefu pia wewe mzigo wa kukomba.
Hapana, maumivu hapana kwa kweli sio.
Wewe. Vanessa kweli? Haya bana Vanessa mwanao nini? Kweli?
Ndio.
Umependeza sana afu naye mzuri sana aisee.
Asante.
Basi sawa Vanessa, nashukuru sana eh. Haya poa, siku njema. Eh bana, tumepiga story na Vanessa kama nilivyokuambia, Vanessa kafunguka. Yeye bana hataki mzigo mkubwa wala hataki vibamia, hataki maumivu. Si ndio? Ngoja tuone tunapiga story na watu wangapi hapa. Bado tuna washikaji wengi, kuna washikaji hao hapa, njoo tupige nao story mbili tatu. Tujue mwisho wa siku unavyokuwa. Mwingi.
Unyama mwingi.
Oa bomba vipi?
Poa poa.
Sana.
Sana mwana.
Chuo nini? Mbona umenyoa ndevu nini?
Si unajua tena ndo maisha haya ndugu yangu.
Au sio? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka.
Baraka Mikidadi.
Majina mengi ya Baraka unakuwa ni maarufu, Baraka Da Prince, Baraka Rogers mwigizaji movie, au sio?
Ndio.
Baraka, msogee kidogo. Baraka, wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Unapenda mwanamke mwenye sura nzuri au ambaye ana shape wow wow? Unapenda mwanamke wa aina gani wewe?
Kwa kweli mimi napendaga awe asiwe mnene sana, asiwe na hola kupitiliza, awe wa kawaida tu, yani portable fulani hivi.
Shape nini kasura?
Shape, yani shape muhimu.
Hebu muelezee kwamba mimi nikipata wa hivi unyama.
Yani mimi nikipata mwanamke fulani hivi ambaye yani si kama muonekano gani yani.
Elezea sasa tuelewe mzee.
Yani nyuma asijae sana, Yani awe fulani na mahips, yani awe na shape fulani hivi.
Nyama nyama zimetokeza nini?
Nyama nyama yani umeona? Yani hivyo yani michirizi.
Au sio? Michirizi mikubwa unyama.
Isionekane sana. Yani awe mtoto fulani kwanza weupe weupe fulani hivi, si unajua?
Wa ndani.
Unyamwezi mwingi.
Baraka, wewe niambie mwanangu.
Fresh mwanangu.
Sana.
Sana tu.
Huyu Baraka we nani?
Mipo.
Po.
Yeah.
Paul Walker hapo. Wow, majina ya Paul watu maarufu sana. Paul niambie lakini.
Fresh kabisa baba.
Paul, huwa unapenda we mwanamke wa aina gani? Unapenda mwanamke ambaye ana sura nzuri, mweupe au shape wow liwe limejaa? Wewe unatakaga mwanamke wa aina gani?
Da bwana, mimi kwanza mwanamke awe mweupe. Mweupe Ngozi zetu hizo bwana.
Ngozi zetu hizo.
Unajisikia vizuri.
Na nini tena?
Alafu awe na shape kidogo.
Kama Hamisa hivi.
Ai, hapo sasa umegusa, hapo ndio umeongea sasa.
Mimi nilikuwa nataka niongee, sema ameniwahi.
Hapo hapo.
Nitaka niongee hivyo kama Hamisa, yani sema nikaona tampa umaarufu sana lakini ishakuwa maarufu nitafanyaje?
Wewe mwanangu ukipata demu kama Hamisa tampigia simu.
Mapema mwanangu, yani mapema.
Unaweza ukaacha chuo wewe.
Kama ananimudu. Kwa nini niendelee kusoma ise?
Paul Walker vipi wewe?
Da bwana, mimi ndo kama hivyo. Awe na shape fulani, kishu hilo muhimu, yani ambalo nikipita washikaji wanajua mwamba anamiliki mzigo ile.
Kishundu nini akitembea kinabetuka. Au sio? Oya, hawa ni washikaji zetu wa chuo, kuna Paul, kuna Baraka. Oya, sijakujua nani?
Naitwa Simon Johannes.
Simon Johannes. Oya, majina fulani kimambele.
Yes.
Wewe vipi kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu kweli napenda mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
Au sio?
Yes.
Oya, nadhani mmeona huyu yuko tofauti kidogo. Mwenye hofu ya Mungu ila awe kawaida.
Awe mweupe kwa sababu mimi mwenyewe mweusi, kwa hiyo
Eh? Oya, mule mule mwanangu, si rangi zetu. Kwa hiyo Paul mwanangu, wewe kwanza demu akiwa mweupe unajisikia amani sana.
Yeah, najisikia amani.
For sure.
Yeah.
Unakuwa comfortable yani ukipita ni Unyamwezi.
Najiamini kidogo.
First year umekuja chuo eh?
No, mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Oya mwanangu, hawa ni wazee wa chuo, nadhani unaona kwamba washikaji wa chuo I mean kwamba tulikuwa tunapiga nao hivi story, huwa wanatupa uhalisia kwa sababu unakuta wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanakuwa wanatujuza mwanangu, wanataka wanawake wa aina gani. Oya, Hamisa Mobetto tuko naye hapa hapa Dar es Salaam, muda mwingi anakuwa Sinza pale. Nikupe namba yake mwanangu.
Kama ipo naomba tu.
Namba yake ya Hamisa.
Simu imezima mwanangu.
Tayari umeshaumia, tu turudie hiyo. Ah, imeshatosha Baraka. Oa hapo. Haina noma mwanangu, au sio? Fresh mwanangu. Oya, nadhani umeona mwanangu, kutoka na Baraka pia tulikuwa tuna Paul. Tumepiga nao story, wametujuza kwamba wao wanataka wanawake wa aina gani. Dada. Dada. Wa dada amenuna mwanangu wa chuo, ajala na miogo imefungiwa, vibanda vyote vimeng'oka. Lakini sio mbaya mwanangu, si ndio? Sasa hivi wadada wengi wa chuo wanakuwa wanaogopa kwa sababu vibanda vinakuwa vimefungwa. Awali miogo awali unakuta amenuna kama mkaa. Sogea huko. Tuendelee tupate tujue tunafanyaje. Mzee vipi?
Yeah.
Safi.
Fresh mzima, niko fresh.
Mzima. Uko vizuri? Sasa hivi najua mwaka wa 9 uko hapo, wewe ni mzoefu sana. Kipindi cha ujana wako ulikuwa unapenda mwanamke wa aina gani? Mwenye shepu, wowowo nzuri au unapenda mwanamke ambaye ana sura nzuri?
Kwa nini uniulize hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu wewe ni mwanaume kama mimi, japo wewe umri umeenda sana, lakini nauliza ulikuwa na kipindi hicho cha ujana wako ulikuwa unapenda vitu vipi mzee?
Mimi mwanamke ambaye nilikuwa nawapendelea mwanamke ambaye ni mnene wa wastani, urefu wa wastani,
Ehe. Wewe.
mguu wa kuchongeka ule wa chuma,
Mzee wewe bandidu mzee. Kwa hiyo ulikuwa unataka mwanamke fulani ni mweupe wastani, mrefu, ana kishepu, kishundo, yani vyote safi.
Awe mweupe kiwastani, yaani maji ya kunde yale wanasema maji kunde.
Mweupe wastani. Au sio? Enzi zako mara ya mwisho kutembea na watu kama hao ulikuwa mwaka gani?
Yaani mara ya mwisho watu kama hao ni baada ya kuoa mimi mwaka 1984.
Mzee kitambo sijazaliwa.
Kitambo ndio maana wakati huo ndio nilikata shauri kabisa kusema kwamba hawa wanawake tena kuwaangalia angalia na kuwaona tena hapana, nikakata shauri sasa kuoa.
Nasikia mzee ulisumbua sana, ulikuwa ni handsome boy wa Mbiriki. Kofia tu uliovaa hii ni loyo ile ya kizamani, lakini enzi hizo zilikuwa wewe mtaa mzima unayo peke yako.
Yaani kama ni mambo ya kusumbua mtaani, niliwasumbua kweli, niliwatesa kweli.
Hushikiki.
Yaani ndio basi tena usiniambie mambo hayo, watu wachane nayo. Maana nikiyakumbukia, aisee, fikira zangu zinahama.
Mimi nimeona hata katisheti kakirefa gani ni nguo fulani za kizamani, lakini sasa hivi ndo zina trend, ziko vizuri.
Vizuri kabisa.
Au sio mzee?
Hiyo ni kweli.
Mzee, kwa kweli nimejivunia sana kupiga story na wewe, hujaniambia mzee wangu jina lako nani?
Bwana, ninashukuru. Mimi kwa majina naitwa John Francis Layo, au kwa vinginevyo hapa kijiweni naitwa Babu wa Upako.
Babu wa Upako.
Kwa majina ya kijiweni.
Au sio?
Sababu unajua nini nikaitwa jina hilo la Babu Upako? Ni baada sasa ya kuacha mambo yote yale yalikuwa yananitumikisha na nini na nini, nikamkimbilia Yesu.
Sawa sawa.
Bwana.
Mzee wa Upako, nimefurahi sana kupiga story na wewe, nimejifunza vitu vingi sana. Tunatembea mtaani ili kuweza kupata vitu kama hivi, kwa sababu ulikuwa umekaa na watu wengi na hisi wakienda kutazama wataenda kujionea kwamba ni mzee ambaye amekaa ametulia, lakini ana mambo mengi sana ambayo huenda watu wengine pia wamejifunza. Mimi nashukuru sana mzee John, mzee wa Upako. Siku njema. Hawezi bana. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Umependeza na kwambia ndizi zimekwiva za mchana mama.
Kabisa, nashukuru Mungu.
Kweli? Samahani, sisi tunapita kujua matarajio ya watu mtaani, tunasemaje mama, umri umeenda dada, si ndio? Lakini pia najua umepitia mambo mengi, aidha mahusiano na nini, si ndio?
Ndio.
Wewe asilimia nyingi unapendaga labda mkaka au mwanaume wewe wa aina gani?
Kumpenda kivipi yani?
Yaani labda unapenda mwanaume labda mwenye mzigo mkubwa au mwenye kibamia. Si unajua kila mwanamke anapendaga kitu chake ambacho huwa na. Kwa mimi mwanaume akiwa hivi naweza nikamfurahia pia.
Mimi kwa kweli niseme ukweli. Mwanaume niliyompenda ndio huyo huyo, sijai tena kukurupuka na mambo mengine.
Kipi sasa ulichompenda? Unajua kuna mimi kwa kweli mume wangu ananiridhisha labda kimapenzi na nini, nafurahika na enjoy.
Nimependa tabia zake.
Tabia.
Tabia yake iko vizuri, hana shida. Kwa kila kitu ananifurahisha.
Kuanzia mapenzi, si tabia, vyote anavuruga.
Vyote anavuruga.
Hana kachochote hapo ambacho ana nani?
Hakuna.
Kweli?
Kweli kabisa. Yuko vizuri kwa kila kitu.
Wacha we.
Na wala sijawahi kutoka nje wala sijawahi kumsaliti kwa chochote kile. Na ndio maana sijui kwamba kusema kwamba nimpende mwanaume wa aina gani. Aliyenianza na ndio huyo mpaka niko naye mpaka sasa.
Dada ise najivunia sana. Nikipata mimi binti wa hivi like you, nitafurahi sana kwa sababu sasa hivi tunahangaika sana kinoma noma hapa mtaani, so poa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kivitu vingi kwa kweli hapa nashindwa niulize nini kwa sababu umesema kila kitu amekamilika, sui nini sui nini. Kwa hiyo matarajio yako ulivyokuwa unataka ni vile vile Mungu alivyokupatia.
Ni kweli kabisa. Kwa tangia namaliza shule nilikuwa naomba kwa Mwenyezi Mungu nipate mwanaume ambaye leo kuwa mwanaume bora na mwanaume ambaye tutaelewana kwa kila kitu. Kitabia, yani mambo mengi tu tuseme kila kitu.
Okay. Dada ise nashukuru sana. Ngoja sisi tuingie tena mtaani tuweze kuuliza maswali mawili matatu. Tunataka tupate majibu yale magumu magumu tuone. Dangu nashukuru sana eti. Mchana mwema bana. Bana, tumepata story mbili tatu za mtaani, nadhani umezisikiliza pia zimekufunza na zingine umejua mwanangu chanzo cha watu wengi sana kuuliza kwamba huyu anataka mtu wa aina gani. Najua tumepata story za watu mbili tatu, si ndio? Na umeweza kusikiliza na naamini kwamba umeenjoy. Bana, hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa PUMA Puma Shafi Comedian wa jiji, si ndio? Je, tutatoboa? Nadhani tumetoboa, tumeona mtaani kumekuwa kuna mambo mengi. So wewe mtazamaji wangu wa Foxe TV, make sure kwamba unatia comment yako kali, comment, share pamoja na subscribe tuweze kujua ili uweze kuwa wa kwanza kupata mastori mo kutokea Foxe TV. Bana, mimi nafunga kama hivi tumemaliza. Tutatoboa next time utakujuza kutoka kuna nini twenzao.